Mtazamaji wa Umoja TV, bado tuna jiji hili la Mbeya na siku ya leo tumekutana na mwenyekiti wa RSA mkoani Mbeya. Ungana nami Rebecca Mkisi ili upate kujua mambo mengi sana kuhusiana na RSA. Vile vile wadhamini wetu wakuu katika kipindi hiki ni Patrick Mission High Schools ambao wao wametangaza nafasi za kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Ili kupata ufafanuzi zaidi na maelezo zaidi kuhusu Patrick High Schools, tembelea website yao ya www.patrickmissionschools.org. Karibu sana mwenyekiti. Naomba ujitambulishe, jina lako ni nani na shughuli zako kwa undani zaidi.
Nashukuru sana. Mimi naitwa Mr. Furaha Absalom Malele, ni mwenyekiti wa RSA mkoa wa Mbeya. Nikisema RSA manake ni kifupi cha neno Road Safety Ambassador. Kwa Kiswahili chake manake ni mabalozi wa usalama barabarani.
Okay, kuna watu ambao hawafahamu RSA ni nini. Tufafanulie kidogo kwamba RSA ni nini, najishughulisha na nini kwa undani zaidi.
RSA kama nilivyosema kwamba sisi ni mabalozi wa usalama barabarani, lakini kwa tafsiri nyingine ambayo ni rahisi sana unaweza ukasema kwamba ni polisi wa usalama barabarani jamii, maanake ni trafiki jamii. Sisi kazi zetu ziko tatu. Kazi yetu ya kwanza ni kwamba tunatoa elimu, maanake ni kuelimisha, lakini kazi yetu ya pili ni kukemea, lakini inaposhindikana kabisa kazi yetu ya tatu ni kuripoti. Kwa hiyo manake kazi yetu ya kwanza ni kuelimisha, kazi yetu ya pili ni kukemea, kazi yetu ya tatu ni kuripoti. Kwa hiyo RSA inapatikana Tanzania nzima na lakini pia kazi zetu kama nilivyozisema hapo.
Kwa sasa hivi katika mkoa wako wa Mbeya huu, tangu mmeanza kutoa elimu, kukemea na kufanya kila kitu kuhusiana na RSA, shughuli zenu kwa ujumla imefikia wapi?
Aniseme tu kwamba mafanikio sasa hivi yamekuwa makubwa sana. Mafanikio ni makubwa kweli, kwa sababu kipindi kilichopita kama unakumbuka, kila mara tulikuwa tunapata taarifa za ajali. Tulikuwa tunapata taarifa za ajali kila mara kwamba leo ajali imetokea hivi, mara basi sijui mara costa, mara sijui imefanyaje. Lakini sasa hivi tuko vizuri. Niseme tu kwamba sisi tunachokifanya ile shughuli yetu ya kwanza tumeitumia sana. Tumeelimisha kwelikweli. Tunaelimisha kwelikweli. Tunachokifanya tunapita katika stendi za mabasi, tunatoa elimu pale asubuhi ile kabla ya mabasi kuondoka, tunaelimisha watu kwamba unachotakiwa kufanya na wajibu wako ukiwa ndani ya basi au chombo chochote cha usafiri. Kwanza kabisa unatakiwa kuwa makini. Kama dereva atakuwa anaendesha gari bila tahadhari zile ambazo unaweza kuzifahamu. Maanake unakuta dereva anaendesha gari huku anaongea kwa simu, lakini dereva labda anaendesha gari kwa spidi, au dereva ana overtake bila mpango wote, yani akifika tu yeye ni kuovertake bila kuangalia. Wewe unachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa, na zile taarifa sisi zikishatufikia sisi tunazipeleka taarifa zile kwa wale watu ambao wanaweza kuchukua hatua, maanake tunawapelekea trafiki. Na kwa kweli sisi tunafanya kazi karibu sana na jeshi la polisi, usalama, kitengo cha usalama barabarani, lakini pia tunafanya na wenzetu wa zimamoto na tunafanya na taasisi mbalimbali ambazo zinajishughulisha na masuala ya barabarani kama TANROADS, LATRA, vyote hivyo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunawaelimisha watu kwamba utakapoona kitendo chochote, hata kama uko ndani ya chombo cha usafiri, uko nje ya chombo cha usafiri, unaona kitu chochote ambacho si sahihi, wewe unatakiwa kutoa taarifa. Lakini pia tuna mradi mwingine ambao tuliuanzisha unaitwa APS.
APS. Chake ni nini?
Ni abiria paza sauti. Abiria paza sauti. Hiyo tumeendelea nayo, ndo tunaendelea nayo mpaka sasa. Lakini pia sasa hivi tunakwenda kuanzisha mradi mwingine ambao tutakuwa tunatembea kila kijiji na kila mtaa katika mkoa wa Mbeya kutoa elimu. Maana tunachokisema kwamba wale watu ambao wanasafiri, na mara nyingi watu wanaosafiri ni wale wale. Kwa hiyo wale watu ambao wanasafiri kwa asilimia kubwa tumeshawafikia. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya kwamba tutakwenda kuzungumza na wale ambao wako majumbani na wako huko kwenye vijiji. Tunachokisema siku zote kwamba mtu ambaye sio abiria wa leo ni abiria wa kesho. Kwamba leo hajasafiri, kesho anaweza akasafiri. Lakini pia hata kama hajasafiri yeye anaweza kumsindikiza mtu kusafiri. Kwa hiyo tumeomba kibali kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, tumeshapata hicho kibali. Kwa hiyo tutaungana na wenzetu maafisa watendaji huko kwenye mitaa yao kwa ajili, tutakuwa tunaomba si dakika 15. Dakika 15 ni nyingi sana. Ukimpa mtu ambaye ana nia ya kuelewa, anaelewa tu. Kwa hiyo tutafanya hivyo, tutawaelimisha, lakini pia tutafika hata mashuleni.
Kwenye shule zetu za msingi kuna watoto wetu ambao wanavuka barabara wanavyokwenda na kurudi shule. Kwa vitu hivyo vyote tunavifanya. Nia na madhumuni ya RSA ni kwamba hatutaki ajali. Hasa hasa kwenye mkoa wangu wa Mbeya, nataka ajali iwe historia tu, kwamba zilikuwepo ajali lakini sasa hivi hazipo. Nataka iwe smart area, mtu anapofika mkoa wa Mbeya makeke yake yote anayaacha huko kabla hajafika Mbeya.
Lakini kwa maeneo mengi au mikoa mingi kwamba bodaboda na bajaji ndio wamekuwa vyanzo vikubwa sana vya ajali. Sasa katika mkoa wako wa Mbeya umechukua hatua gani kuwadhibiti au umewapa elimu ipi ili wasiweze kufanya vitendo kama hivyo?
Kitu ambacho tunasema siku zote ni kwamba mtu ambaye anataka kuelewa anaelewa, na yule ambaye hataki kuelewa hata umgonge nyundo kichwani hataelewa tu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunaendelea kuelimisha, tunapita kwenye vijiwe vyao vile, ofisi zao zile, wao wanaita vijiwe vyao, tunawaelimisha kwamba jamani, ukifanya hiki na hiki unachokitafuta pale ni ajali, na ajali ile ikitokea manake kuna upotevu wa mali na maisha. Umeona? Na wale wapo mule kwenye vijiwe vyao, ofisi zao zile, kwa ajili ya kupata riziki zao za kila siku ili waweze kuwasaidia wale ambao wanawategemea. Kwa hiyo ukishapata ajali sasa, badala ya wale kukutegemea wewe, wewe utaanza kuwategemea wao, maana utakuwa umelazwa hospitali. Kwa hiyo tunawapa elimu hiyo, tunawapa elimu, tunaendelea kutoa elimu, lakini mwisho wa siku baadhi yao naona wanaelewa, lakini huwezi kukosa sehemu yoyote. Ndio maana nchi inakuwa na magereza na polisi, kwa sababu kuna wale ambao wanapenda wao, asipovunja sheria ajisikii kwamba anaishi. Kwa hiyo tunaendelea hivyo utaratibu, tunaendelea kuelimisha. Kwa hiyo wenzetu wa boda boda nao tunaelimisha kupitia kwa vijiwe vyao, lakini pia na wenzetu wa bajaji nao tunawaelimisha pale watakapokuwa wamepata kuna mkutano, na sisi huwa tunaomba nafasi, tunafika pale. Mfano kulikuwa na mkutano Mkapa pale, tulifika tukawaelimisha, tukazungumza nao sana, walielewa, lakini baadhi yao ndo wale
wagumu kuelewa.
Na kuna changamoto kubwa sana kwenye wenzetu hao. Changamoto ambayo tunaipata kwenye wenzetu wa bajaji ni kwamba unakuta mimi au wewe umenunua bajaji, unachokifanya unasema mimi naajiri kwenye bajaji yangu yule dereva ambaye ana leseni. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba mimi na wewe unakuta labda hatufahamiani. Kinachofanyika kwamba yule dereva mwenye leseni atakuja kwangu kuomba bajaji yangu. Kwa hiyo nitampa bajaji ile kwa ajili ya kufanyia kazi. Lakini yule mtu atakuja na kwako sasa, amesikia umepata bajaji, atakuja kuomba bajaji kwako. Bana, nina leseni hii bajaji naiomba, atachukua. Kwa hiyo atakuwa na bajaji mbili, mtu mmoja hawezi kuendesha mbili. Atatafuta mtu ambaye hana leseni. Kwa hiyo atampa ile bajaji kwa ujira mdogo. Yeye atakuwa anarudisha fedha kubwa na yeye anakuletea huku anabakiwa na nyingine. Kwa hiyo changamoto ambayo inaonekana ni hapo.
Okay, na kauli mbiu ya RSA ni nini?
Kauli mbiu ya RSA siku zote kwamba tunasema tunataka kuishi, hatutaki ajali. Ndio kauli mbiu ya RSA kwamba tunataka kuishi, hatutaki ajali, lakini usalama barabarani ni jukumu letu sote.
Unatoa wito gani sasa kwa iwe ni madereva bodaboda, iwe ni madereva wa mabasi ya abiria, madereva wa magari ya mizigo na mtu yoyote yule ambaye ana uwezo wa kuendesha gari au chombo chochote cha moto?
Wito ambao nautoa, nitoe wito kwa pamoja kwa wote kwamba madereva wa vyombo vya usafiri, lakini pia na sisi wengine watumiaji wa vyombo vya usafiri, tunachotakiwa kufanya ni kuzingatia sheria za usalama barabarani. Zingatia tu sheria za usalama barabarani. Kuna sehemu panakutaka utembee 50 speed, unatakiwa utembee 50. Kuna sehemu hapakutaki overtake, acha kuovertake. Tunachokitafuta pale ni kwamba usalama wetu, yani usalama wetu ni muhimu sana. Yani tusitafute ile kwamba tunatafuta sifa au unatafuta kitu ambacho unakiona kitakuwa hatari kwa maisha, kwa sababu wanasema ukiwa unaendesha basi sio kwamba una lazima mule mbeba watu tofauti. Kuna wengine ndugu zako, kuna wengine majirani zako, unaweza kana uwajui tu. Kwa hiyo utakavyosababisha ajali manake lazima utaleta athari kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwamba tunachotakiwa kukifanya ndugu zangu wote watumiaji wa vyombo vya usafiri, lakini pia hata sisi madereva pamoja na waendeshaji wa vyombo hivi kwamba tuzingatie sheria za usalama barabarani, lakini kila unapoendesha gari jua kwamba ile barabara huitumii wewe tu, mnatumia pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo usalama wetu ni jukumu letu sote.
Asante sana mtazamaji wa Umoja TV, natumai umejifunza mambo mengi sana kupitia mwenyekiti wa RSA kwa mkoa wa Mbeya ambaye amekufundisha vitu vingi ili na wewe siku moja ukiwa barabarani unaendesha gari lako uwe makini zaidi. Wadhamini wakuu wa Mahojiano yetu haya ni Patrick Mission High School ambao wao wametangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2020. Kwa hiyo ili kujua mambo mengi zaidi kuhusu Patrick Mission, tembelea website yao ya www.patrickmissionschools.org. Mimi ni Rebecca Mkisi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.